Ona mtu amekuja kampuni huijui wala nini, unawaulizia hawakwambii chochote, huko responsible kuja kutuambia sisi, jamani, nimeona kuna kampuni nyingine hii hapa imekuja, na sisi tunaangalia, tunaperuzi kwenye viambatanisho vyetu, hawa watu wapo au hawapo, alafu then na sisi tunachukua hatua, aidha kuconsult makao makuu kama wamewaruhusu au wamekuja wameingia kinyemela au hawapo kabisa, hawajasajiliwa mahali popote, wamejianzishia kiholela, wameanzisha huku na nini kiholela, basi na sisi tujue hilo, na tukishalijua hilo itabidi pia tukague nani ofisi kama wana silaha, tujue silaha zinatunzwa namna gani. Tunapata faida kubwa sana sisi kama jeshi la polisi. Tunajua sisi ni wachache, hatuwezi kumudu kwenda kila eneo, kuingia kila eneo kufanya kazi ya ulinzi, lakini wenzetu wamekava yale maeneo. Tunaonekana labda polisi ni wengi na tunafanya kazi kubwa sana, lakini tunafanya kazi kubwa na tunafanya kazi nzuri, na sisi tunajiona kwamba tunafanya kazi nzuri kwa sababu tunajua tuna watu ambao wanatusaidia. Kuna watu wanaotusaidia kwenye kazi za ulinzi ambao sasa wanatufanya tuonekane kwamba kazi yetu ni kubwa sana. Vinginevyo kungekuwa wizi kila mahali, kwa sababu askari tuko wachache, lakini walinzi binafsi ndo wamekava ile nafasi. Kwa hiyo ninawaombea kwenye uajiri wa askari wetu, kuna maeneo au kuna kampuni wanaajiri askari ambao sio waaminifu, au askari ndo hao hao wanaweza kushirikiana sasa na wahalifu kutenda uhalifu mahali pa kazi yao. Wapo vijana wengi ambao wamepita either JKT lakini wamepita mgambo, hao wana sifa ya kufanya kazi kwenye kampuni. Tunatakiwa tuajiri watu ambao wana nguvu, tusajili wale wazee ambao wamejichokea kabisa. Lakini jambo jingine, kuna hizi silaha tunazotumia. Lazima uhakikishe kwamba una silaha za kutosha. Kama lindo linahitaji silaha, ni lazima uweke silaha mbili, kwa sababu tunajua silaha mmoja na mlinda silaha mwenzake.
Tumekuja Arusha hapa kwa madhumuni ya kufanya kikao na wadau wa sekta ya ulinzi binafsi katika mkoa wa Arusha, ikiwa ni utaratibu wetu wa kuzungukia mikoa mara kwa mara, at least mara moja kwa mwaka, kusikiliza wadau wetu changamoto wanazozipitia na kutafuta suluhu ya baadhi ya changamoto, lakini pia kualika uongozi wa polisi, kwa maana kwamba sekta hii inafanya kazi na jeshi la polisi kwa karibu. Kwa hivyo mara nyingi tunapenda tunapofika kwenye mikoa, makamanda wa polisi na viongozi wa polisi wafike pale ili waweze kutuasa yale ambayo yanastahili kwa ajili ya utekelezaji mzuri wa kazi yetu ya ulinzi binafsi. Na hata hivyo, kwa leo kwanza tunashukuru sana kwa sababu kamanda wa polisi ambaye amemwakilisha RPC amezungumza maneno mazuri ya kutuasa na pia hoja nyingi ambazo zimetolewa na sekta ya ulinzi binafsi ya Arusha nyingi amezijibu vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia ujio wake yale ambayo wadau wamemuomba yatatekelezwa na tutawakilishwa kule kunakohusika.